Boniface Magupa. Mara baada ya mapumziko hayo mafupi, tunaendelea na taarifa yetu ya habari. Jamii imeaswa kulima mazao rafiki na mazingira, hatua ambayo inalenga kulinda na kustawisha uoto wa asili kwa kupunguza uharibifu mkubwa wa mazingira ambao umejitokeza katika maeneo mbalimbali ya mkoa wa Tabora, Tanzania na Tanzania kwa ujumla. Mwanahabari wetu Pendo Salu ana taarifa zaidi.
Wito huo umetolewa na mratibu wa usimamizi endelevu wa misitu ya miombo nchini Yobu Kiungo wakati akizungumza na kikundi cha Umoja ni Nguvu Usinge Vikoba wilayani Kaliua, ambapo amesema lengo la mradi wa miombo ni pamoja na kuwawezesha wananchi kuwa na miradi ambayo haiathiri mazingira.
Lengo mahususi ni kuhakikisha tunapunguza utegemezi wa misitu ya asili kwa kuwa na miradi mibadala ambayo inafanya tuweze kuwa na uhifadhi wa misitu yetu ya miombo. Swala la uanzishaji wa vikoba ikiwa ni moja ya miradi ya kiuchumi ambayo tumetaka kuwezesha hiyo ili wananchi na jamii zetu wasiwe tegemezi wa mazao ya misitu, yaani wasitegemee shughuli za kipato hususani kwa mfano kwa uvunaji wa mbao, uchomaji wa mkaa.
Alex Muhanga ni afisa mradi wa usimamizi endelevu wa misitu ya miombo.
Tumeona kwamba tuangalie mazao ambayo rafiki katika maeneo yetu. Sisi tunasapoti mambo ya mahindi, karanga, alizeti kwa kuanzia hayo mazao matatu.
Baadhi ya wajasiriamali wameeleza namna wanavyonufaika na miradi mbalimbali ya kiuchumi, huku wakitoa wito kwa wajasiriamali wengine kujiunga katika vikundi mbalimbali ili waweze kukopesheka.
Kabla sijajiunga nilikuwa naumia kwa sababu nilikuwa nikienda kwa mtu unamwambia anakukopesha hela za riba. Ukikopa 100,000 kumrudishia 200,000. Lakini sasa hivi nikikopa nina uhakika wa kurudisha ile pesa pasipokuwa na riba kama nilivyokuwa nikiumia. Kwa hiyo manufaa nimeyapata kwa sababu nina faida kubwa.
Kwanza kabisa nawaambia wasiogope, kwa sababu vikoba ni mkombozi kwa sisi wakina mama. Ukiwa kwa kweli ni mjasiriamali, una sehemu ya kuchukua pesa baadaye utalipa, inakutia nguvu kama mwanamke.
Kutoka Kaliua, Tabora, Pendo Salu, Channel 10.
Serikali imeanza kutekeleza utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa daraja kubwa kwa gharama